My good people, how are you? My good name, the same same, Mama Analyzer. Ama muniite Wambo. Ama Malaika Kimani Norway. Zote ni zangu. Yes. Natumai mko wazima, ni good evening na ni saa 9 na dakika 45. Ndiyo. Leo tumejionea mengi, mengi sana. Na kweli kumewaka moto, kumeshikana. Yani kila kitu imekaa ni kama imedhokana, lakini iko sawa. Niliwaambia kitu moja, na huwa sitetei mtu. Siteteagi mtu. Na pia siwezi kamsemea mtu vibaya kama hajafanya kitu mbaya na ama sijamshika. Niliwaambia DCI Frederick si mtu wa kuchukua hongo, vitu kama zile. Zile ni pesa kidogo sana. 200,000 upewe uache mwanadamu ambaye worth millions atezeke. Haiwezekani kabisa. So Chorea, hata nyinyi mwenyewe mnajua, alisema pia Dante, alisema Dante pia alimpea Dante pesa pia. Yaani Dante pia alikuwa wake. But you all see Dante saizi si wa Chorea, hayuko huko. Wale tunajua wako na Chorea ni wale tu wawili, ni Elvis na Champe. Sasa nao at least I am very happy DCI Frederick amekuja amejiexplain. Kujiexplain pia naye ni mzuri, cause at least you clear the air. You clear the air, why you are missing on action. But yaka ka mzungu, aka ka ofisa mzungu kushinda akiuliza and why did you left the case? Kwani alikuwa na masikio ya burukenge ambaye haisikii, ilikuwa inasikia hapa ikitoka. DCI Frederick amesema alipata barua na hiyo barua baka wamesoma. Then they want what more information they need. Why and why and why? Kuna kitu moja nilisema na nimesema mara nyingi sana. Hawa ma DCI tunawaona huko kwa mitandao, ma YouTubers. Si watu ambaye wameajiliwa na ma YouTubers ama content creator. Ni watu ambaye huwa wanasaidiwa in one or other way, maybe with their cheating spouse, ama mtu anatolewa kwa mtego ambaye alikuwa aingie. Hata mshaona hata yule Godfrey ambaye ako kwa Eastern TV. Ule kaka alisaidiwa sana na Eastern TV. Walipatana kwa njiani na akapatikana na mwanamke ambaye alikuwa mwanamke mrafi, alikuwa baka amemwibia pesa nyingi sana, mamilioni ya pesa. Na ndio maana wakati alisikia Eastern TV ako na shida, akawa amemsaidia. Na leo hivi amemsaidia I think for many years, na amekuwa na kesi nyingi sana. Kesi nyingi sana ambayo ana solve na anaenda kumsaidia Eastern TV. Si kwa sababu ameajiliwa na serikali afanye kazi pale, ni ile kupenda, kwa sababu hata yeye anajua mahali ule mtu alimtoa. And the same thing ina apply na our DCI Frederick. Amefanya hizi makesi nyingi sana, makesi nyingi sana amefanya tukiona. Si kwamba ameajiriwa kwa ma YouTuber ama ma content creator, which is very true and I loved that word. Yeye alikuja kwa sababu nyinyi wote you know mahali wametoana na Senior David, kila mtu anajua, si eti ni kitu ambaye hatujui, na ndio maana alikuja kumsaidia with a good heart kwa kama brother ambaye pia amemtoa mahali. Wametoana mbali hao watu wawili. Hata wenye wanakuja saa hizi hawajafika mahali DCI Frederick amefika na Senior David, bado they, hata hawajafika quarter. Mtu kama Charles na yeye alikuja kusaidia Senior David kama brother, kama friend wakati alisaidiwa.
Kupata mwanamke wake akiwa lesbian, na yeye hakujua na watoto pia wamepotea. Unaona? So na yeye hajaajiliwa na YouTuber, ni ile friendship. Ni friendship. Ni kama mimi hapa hivi, mimi nikusaidie. Mimi si wenu, ila nikuje tu nikusaidie, siku moja nami nipatwe na matatizo. Utasema na mama Analyzer kuna mahali alinisaidia. Wacha na mimi ni chip in nimsaidie. And that is how people they got where they are as friend, and they get where they are as nini, as working, yani wanafanya kazi pamoja kwa sababu walitoana mahali. So Senior David, kama nilisema asubuhi kwa ile video, and umuendelee kumutrust your brother DCI Fred. Manake hapa jina anaweza akachafuliwa na huyu Msungu Mutuse kwa sababu anamjua, lakini kujuana wanaweza wakajuana in their field, kwa sababu hiyo ndio field yao. Ni kama mayoutuber, si hata wewe unajuana na mayoutuber wengi pale, unajuana na wengi wengi, hata wengine unawaonaga. Mimi najua huyu, hata mimi ni mwana YouTuber, si nimejuana na a lot of also people. The same thing, hata yeye anaweza juana na huyu na huyu akuwe ni mtu mbaya, akuwe huyu ni mtu mbaya, na wakiwa na Rotich wakuwe ni watu wabaya, lakini huyu akuwe tu ni yule brother yako, hawezi akakusaliti. Na nimesema mara nyingi, kama hata alikuwa akusaliti, angekusaliti kitambo sana, kitambo sana. Pesa ngapi hapo tumeona zikipeanwa? Nyingi hata kuliko hizo 200. 200K, hiyo ni pesa ya breakfast. Eh? Pesa ya breakfast na nini na eh? So, congratulations, our DCI, we still love you. Umejibu maswali vizuri, lakini mtu asikusurubishe kwa sababu hukukuja. Kwa sababu hata ile kukosa kukuja aunge nini, yani haunge jisqueeze, and there kuna bosi wako bado anakuandikia barua kama ile. Unaona? Na si lazima ungeelezea mtu. Hata mimi wakati nilikumeet na nikakufanyia interview, nilikuuliza kama unaweza enda umsaidie Senior David. And you never told me kitu kama hiyo kwamba umethreateniwa. So hiyo ni kitu yako na unaweka kwa roho. Ukitaka kushare na mtu ambaye unataka kushare, unashare naye kwa sababu they need to know, ama you feel like. So hii ni mambo ambaye sana sana, yani watu kweli, watu wa mitandao wameuliza, wameuliza, wameuliza sana. At least leo wamepata majibu. Speculation imeisha. Saizi waamue kama ni kukutrust ama si kukutrust, kwa sababu saizi ushawa explainia and that is all. Na wewe ni mwajiriwa wa serikali, wewe si mwajiriwa wa content creator. But for me that is your brother, still your brother. Msaidie mahali unaweza, but be careful, manake you never know what is awaiting for you ahead, cause hawa watu huwezi ukajua pale mbele wanapanga aje. Hata kama unamjua hapo mbele huyu Mutuse, huyu Ibra vile ulimuita, anaweza kuwa amebadilika na anaona you are threat to him. Auchukui hongo, alafu uende uwasikie ule, ushike yule ambaye anawaleteaga mapesa nyingi ya kujenga manyumba za chuma, ama ma apartment. So be careful, you never know. Otherwise we love you. This is not only analyzing, but be careful. Kama utaenda kwa hizo mission, just know where you are going. Ama ni wale watu ulikuwa unajua hapo kitambo, hawa kina Mutuse na Ibra, ama hiyo wanaitwa Ibra, ujua kama ni watu ulikuwa unajua kitambo, wanaweza kuwa wamebadilika. Hata mimi nikipata rafiki yangu wa kitambo, siwezi nikamtrust vile nilimtrust huko miaka nyingi. I need to know wamepitia wapi, ndio tena tukutane tena, wamepitia wapi, lazima nijue. Nilisema niko na trust issue, which is very true. Na nimewekewa roho ya Thomas. Roho ya Thomas, it is in my mind. Kuamini mtu, yani inakuwa tu shida. So anyway, God bless you guys. Senior David, mimi najua time will come and all this you are seeing here in a Yani hizo nini, najua uko sad, your father is there, and we know it's not acting juu hauwezi ukafanya baba yako hivyo, na ungetafuta mtu mwingine tu huko na umpee 500 afanye hiyo kazi, lakini baba yako huwezi ukamfanya hivyo, anakaa hivyo mpaka anakulaani pale hivyo. Anyway, usijali, watu lazima waongee, na hii ni dunia, na ukiwa kwa hii dunia lazima ujue kila kitu ni possible kwa watu. Midomo za watu zinafunguka tu.